Tingi tingi cho kiuno, si mchezo kiboko, nanipa dose tari unavokatika kachiri, akira simu hatari unavobenuka bingiri, kama unataka nitakupa kama mapacha, pasuka kama misuka, pandisha mtoto na waka waka. Subira we, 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 mina kungojea we, subira we, kidogo chukua we, subira we, mina kungojea we, subira we, kidogo chukua. Ha, nimekubali kuwa wako baby.
Naitwa Christopher Bugari. Kwa unavyoonekana tu hauko sawa. Mapenzi, usaliti. Utanisaisha kama nimekosea, if I'm not wrong. Mimi ni mfanyabiashara. Nafanya biashara zangu nje ya nchi. Toka nimeingia Tanzania sina muda mrefu. Ni jana tu nimekuja Tanzania. Kilichonileta Tanzania ni mapenzi. Sitamani hata kukuhadisia nilichokikuta. Sitamani. Mapenzi yasikie hivyo hivyo brother. Mwanamke ambaye alinifanya mimi nirudi Tanzania ni mwanamke ambaye nilikuwa namwamini sana. Ni mwanamke ambaye nilikuwa namhudumia yeye pamoja na familia yake. Nimeamua nije nimfanyie surprise bila kumwambia. Lakini nilichokikuta my brother, sitamani hata kuhadisia.
Naitwa Nyande Mwana Isegala. Mimi ni mwajiriwa wa serikali. Shughuli zangu nyingi ni za sheria. Mimi ni mwanasheria. Na mwanamke ambaye nampenda sana. Mwanamke ambaye ni moyo wangu. Mwanamke ambaye atake nini nisimpe. Mwanamke ambaye nimesema kabisa kwamba huyu ni malkia wa maisha yangu. Mwanamke ambaye aliniambia na kuniahidi upendo katika maisha yangu yote, siku zote za maisha yangu. Nahangaika usiku na mchana, silali kwa sababu yake. Lakini leo Leo namkuta yuko na mwanaume mwingine wako very romantic. Anasahau ule upendo na ahadi zote ambazo tulikuwa tunaahidiana. Dunia imekuwa na mtendo mchafu sana. Dunia haiko fair. Haiko fair, haiko fair. Mwanamke ambaye nilikuwa nimepanga naye mwezi ujao niweze kufunga naye ndoa, michango imeshaanza kuchangishwa kwa watu. Familia inafahamu kwamba yule ndiyo mkwe wao. Leo anavunja kila kitu katika maisha yetu. Acha tumshukuru Mungu.
Nilikuwa namwamini mno. Nilikuwa namwamini sana. Lakini kumbukumbu ambazo ninazo kichwani mwangu sasa hivi kuhusu yeye, sitamani zijirudie hata kidogo. Sitamani brother. Huwezi amini kilichokutokea wewe ndicho kilichonitokea mimi pia. Usaliti. Usaliti brother.
Hivi unadhani ni rahisi kumsahau mtu ambaye umemsave katika paji lako la moyo?
Unajua waga najisikia amani sana napokuwa katika eneo hili.
Ni pazuri actually, ni pazuri.
Alafu kile kitu ambacho nilikuahidi nahisi baada ya muda mchache nitakuwa nishakamilisha. Kuna kitu unanificha?
Vanessa. Vanessa. Vanessa, wewe ni zaidi ya muuaji Vanessa. Yes. Wewe ni zaidi ya muuaji. Vanessa, nimetoka nje Vanessa. Nimekuja hapa Tanzania kwa ajili yako. Hiki ndo malipo yangu.
Sorry bro. Kwa sababu umenifananisha, mimi sio Vanessa.
What?
Baby please, mimi simjui jamaa wala si chochote. Yaani nashangaa anavyoniita Vanessa.
Vanessa, mimi ni Chris. Mimi ni Chris Vanessa. Mimi ni Chris Vanessa.
Huyu ndiye mwanamke ambaye ulikuwa unamzungumzia.
Yes. Ndo huyu, ndo Vanessa wangu mimi. Ndo Vanessa ambaye amenifanya mimi nisafiri kote huko nije hapa.
Mary.
And look, angalia malipo yangu.
Mary.
Angalia.
Ina maana Mary wewe leo hii unaitwa Vanessa?
Bro, vipi?
What?
Eh? Huyu ndiye mwanamke ambaye kila siku ya Mungu nampigania katika maisha yangu mimi. Mary leo hii unakuja kunichanganya na wenda wazimu. Mary unanifahamu vizuri mimi Mary.
Mary?
Eh?
Samahani.
Nahangaika kila siku ya Mungu kwa sababu yako unaniita kwa kipumbavu Mary kweli?
Mary?
Natoa pesa zangu kwa sababu yako mpumbavu. Unanijua vizuri. Wewe kama nani? Hey! Ah, ananijua, ananifahamu vizuri. Hey!
Calm down.
Okay, fine.
Nipate ajali ama vunje shingo, asije kulalama, sio wake tena.
Mapenzi. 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 Mapenzi.
Usaliti. Usaliti. You win, Vanessa. Vanessa.